Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama ambavyo siku ya jana niliweza kujuza taarifa ambazo zilitoka upande wa Wasafi FM katika kipindi cha Sports Arena na mzee wa Kudele, nadhani tunamfahamu mzee wa Kudele, mzee wa zandani kabisa, Ricardo Momo. Ricardo Momo huwa anatoa taarifa ambazo ni za ndani kabisa, yani ni kama anafichua siri zilizojificha. Sijajua yeye waga anazipata vipi siri zilizojificha, lakini anaziita za ndani kabisa. Siku jana alitoa taarifa na mimi jana nimekuwekea voice kabisa akizungumzia kwamba kuna goalkeeper wa timu fulani kubwa hapa Tanzania amefuatwa na timu nyingine ambapo amewekewa cheki ajiandikie ni kiwango gani anataka ili asajiliwe. Watu wengi wakawa wanajiuliza ni nani, lakini golikipa huyo ni Aishi Manula ambaye anamaliza mkataba wake ndani ya Simba mwishoni mwa msimu huu. So msimu ujao kama Simba wasipomuongezea mkataba, basi golikipa huyo anaweza akajiunga na timu yoyote ya ndani au na nje ya Tanzania, inafuatana na ofa na yeye mwenyewe moyo wake utakuwa sehemu gani. Lakini mkataba aliobakiza hadi sasa anaweza akasaini mkataba wa mwanzo na timu yoyote na anaweza akafanya mazungumzo na timu yoyote, kwa sababu kwa sasa mkataba wake umebakiza miezi 6 katika miezi za kisheria ambazo mchezaji anaweza akawa anazungumza au anafanya mazungumzo na timu nyingine kwa ajili ya usajili unaotarajiwa kuendelea msimu ujao. Kitu cha nadhani katika orodha ya wachezaji ambao niliweza kutajia kwamba mikataba yao inamalizika basi ni Aishi Manula. Inadaiwa kwamba kupitia GSM Yanga Sports Club wanataka wamsajili Aishi Manula. Na mzee wa Kudela akasema kwamba timu hiyo ukiangalia wamejitosheleza, lakini wanataka wafanye usajili kama kukomoana. Yaani kwa hiyo Yanga wanamsajili Manula kwa sababu wanajua Manula ndio goalkeeper tegemezi ndani ya Simba, kama kuwakomoa Simba, kama ambavyo Simba waliweza kuwakomoa Yanga kwa kumchukua Bernard Morrison. So ni mjadala ambao hadi sasa unaendelea kutrend kwenye mitandao. Watu wanajiuliza, je, kweli Aishi Manula ataenda kucheza Yanga? Na je, kweli Yanga kwa nini wanafanya hivi kwa kukomoa Simba? Japo na Simba nao wamewahi kufanya hivyo. Ndipo mijadala ikaanza kwenye mitandao. Anaitwa Gift Macha, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa Azam Media. Kaposti picha ya Aishi Manula na akaandika kitu ambacho moja kwa moja ndio yale ambayo yameibuka kwa siku ya jana. Anasema hivi: Aishi Manula, goalkeeper namba 1 kwa ubora nchini, unaelekea mkataba wake unaelekea ukingoni mwa mkataba pale Simba. Unatamani kumuona wapi msimu ujao? Anauliza. Baada ya hapo comment ni nyingi sana, japo wengine wanasema huu mjadala umeanzishwa na watu wa Yanga ili kuwatoa Simba mchezoni katika mchezo ambao utakuwa unatoa hatima yao. Je, wanaondoka katika kombe la shirikisho au wanaenda robo finali? Ukiangalia umebakiza mchezo mmoja dhidi ya USGN Gendarmerie na ushindi tu ndo kitakachowafanya Simba waende robo finali. Matokeo ya aina nyingine yataweza kuwafanya wao wanaondoka katika mashindano hayo. So wengine wanasema kwamba ni mjadala Yanga tu wanauanzisha kuwatoa Simba mchezoni, lakini Aishi Manula ataongezea mkataba ndani ya Simba. So nimeamua nikupe maelezo hayo ili tuelewane, isionekane kwamba hizi taarifa ni za kubumba. Hapana, ni rumors na sisi tunakupitishia habari kama hizo ili chochote kikitokea baadaye basi ujue kwamba sisi ndio chanzo cha habari kama mambo yalivyokuwa. Tulianza kwa Bernard Morrison, nadhani uliona. Tulikuja kesi ya Bernard Morrison tukaenda nayo mwanzo hadi mwisho, nadhani majibu yalikuja kuonekana. Lakini moja kwa moja tuelekee katika upande wa comment. Wadau wengine wanasema vipi? Alafu nawe utatuambia katika upande wa comment ni kipi unachoona ni sawa au sio sawa. Je, ni kweli Aishi Manula atasaini upande wa Yanga au Yanga wamemfuata au ndo hizo ni rumors zinatengenezwa ili mradi tu kuwatoa Simba mchezoni? Anaitwa Official Tumbi anasema hivi, kwa hiyo Simba hapamfai kuongeza mkataba au unamaanisha nini yani? Yonda Ntizi anasema hivi, natamani kumuona kwako. Pius Jum anasema hivi, nyumbani kwako. Panado anasema Yanga. Amilan Mamas anasema hivi, huyo fala haitakii Simba mafanikio hata siku moja. Angekuwa yeye ana uwezo Simba irudi daraja la pili, Yanga yake iende ubingwa Afrika. Kwamba kuna mtu mmoja anataka Simba yani iharibike kabisa iende daraja la pili afu Yanga iweze kupata ubingwa wa Afrika. So anamaanisha upande wa GSM. Anaitwa Baba Jojo International anasema hivi, natamani kumuona akiwa Azam FC Football Club. Comment ni nyingi sana.
Anaitwa Official Ndomba anasema hivi tofauti na Real Madrid ni bora abaki Simba. Vumbi la Kongo Mbeya anasema hivi anabaki Simba. Dorius Sanyu anasema hivi abaki Simba jamani, anaweka emoji za kulia. Anaitwa Dula Kombo Mkombozi anasema hivi no, muda wake sasa wa kwenda, kwamba ndio muda wake sasa wa kwenda kuongezea nguvu PSG. Jamila 5 anasema hivi aje Yanga amsaidie Diarra kubeba viatu. Yeah, comment ni nyingi sana, nitaomba niachane na comment nyingine niishie hapo. Alafu utaniambia katika comment hizo ni kipi unaona ni sawa au sio sawa. Share kwenye upande wa comment, comment section. Asante.